Msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka madhabahu hii ya studio za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Tunakuwa hewani kwa kipindi hiki mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Pia tunakuwa hewani siku za Jumamosi kwa somo la marudio saa 3 mpaka saa 4 asubuhi. Lakini pia unaweza ukapata masomo haya mtandaoni ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Tuombe. Mamlaka, ukuu na enzi vina wewe Mungu uishie milele na milele, wewe ambaye ni mzee wa siku, wewe ambaye ni El Roi, ni El Shaddai. Jina lako ni kuu na jina lako linatisha katika mataifa. Asante kwa lile neno ulilolikusudia kuliachilia wakati huu Mungu. Tunakushukuru wewe mwenyewe, utupe masikio na utupe mioyo. Masikio yasikie, mioyo ipokee na kuhifadhi. Mwisho wa yote jina lako likatukuzwe katika jina la Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji, World Goshen Ministries ambayo inaratibu vipindi hivi vya Taa ya Miguu pia inafanya huduma kwa yatima na wajane sawasawa na neno la Mungu, ambapo Mungu anatambua huduma kwa yatima na wajane kuwa ni dini iliyo safi isiyokuwa na taka. Ukisoma waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Pia World Goshen Ministries tunafanya huduma magerezani sawa sawa na neno katika Mathayo 25 ambapo Yesu anazungumzia kwamba unapokwenda kuwaona watu walioko magerezani umeenda kumwona yeye, unapowahudumia umeenda kumhudumia yeye. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Hizi huduma zinaenda sambamba na vipindi hivi kwamba hatufanyi tu kazi ya kufundisha neno la Mungu, lakini pia tunahudumu kwa wajane, yatima na watu walioko magerezani. Wewe ambaye unaguswa kuungana na World Goshen Ministries katika huduma hizo, tafadhali wasiliana na namba 0717 272722. Unataka kuungana na World Goshen Ministries kuhudumia yatima na wajane na watu walioko magerezani, wasiliana na namba 0717 272722. Jana tarehe 24 Machi, World Goshen Ministries tulikuwa Dodoma katika gereza la Isanga, sehemu zote mbili, gereza kwa wanaume na wanawake. World Goshen Ministries tulikuwa pale kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu, lakini pia kwa ajili ya kupeleka mahitaji ambayo yaliweza kupatikana kwa wakati tunakwenda. Wewe ambaye bado hujaungana nasi unapitwa na kitu kikubwa sana. Hata hivyo niseme hivi, nakuletea salamu mdau wa Taa ya Miguu, nakuletea salamu kutoka kwa ndugu zetu wanaoishi katika gereza la Isanga kule Dodoma. Walitoa salamu kwa watu wote, wadau wa Taa ya Miguu, maana wanaijua. Walihimiza, walihamasisha, msiwasahau, wanayo mahitaji. Na siku zote tumekuwa tukisema kwamba usijione leo uko nje ukadhani gereza halikuhusu. Huwezi ukajua.
Siku moja utajikuta tu umeingia gerezani. Sasa usifikirie kwamba wale watu wote wale walitaka kuwepo gerezani. Hapana. Tulifarijika sana walipotoa salamu na walifanya ibada kubwa na maombi makubwa mazito, wakikuombea wewe hapo unayesikiliza Taa ya Miguu, ambaye hata siku moja hujawahi kumwombea mtu aliyoko gerezani, lakini wao walikuombea, waliliombea taifa, waliombea serikali, yani waliomba, na hapo hapo wakiimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Wewe umepata kitatizo kidogo, hata pambio hujiimbii, unasema una shida. Watu kule gerezani tumewakuta wanachemka na mapambio, wanaimba kwa furaha, wanarukaruka, wanampigia Mungu kelele za shangwe. Hebu upate deni. Lakini salamu zetu ambazo tunaziwasilisha kutoka kwa ndugu zetu walioko ambazo tumezipata kupitia gereza la Isanga Dodoma, wamehimiza kwamba msiwasahau katika mahitaji yao, na tumeshakupa namba ya kuwasiliana ikiwa unaungana nasi katika huduma hii ya magerezani. Labda utajiuliza ni mahitaji gani? Kwanza tunapeleka magerezani Biblia. Jana walifurahi sana kupokea nakala za ziada za Biblia. Walifurahi sana, walimshukuru Mungu sana kupokea Biblia. Pia wanahitaji tenzi za rohoni. Halafu kuna uhitaji wa magodoro. Haya magodoro madogo haya ya futi 2.5 kwa 6. Kuna uhitaji wa mashuka, mablanketi, kuna uhitaji wa kanda mbili au yebo, kuna uhitaji wa sabuni za mche, dawa za meno, miswaki, nyembe. Kuna uhitaji wa nguo za ndani kwa wanaume na wanawake. Kuna uhitaji wa nguo za kawaida za kuvaa kwa wanaume na wanawake, wale ambao ni mahabusu, kwa sababu wanahitaji kubadilisha nguo, wanaenda mahakamani wanarudi. Kuna uhitaji mkubwa wa taulo za kike. Hebu Mungu aseme na wewe kwa habari ya hawa watu. Tumesema kwamba World Goshen Ministries imeanza rasmi huduma hii magerezani tarehe 1 Januari mwaka 2022. Na Mungu anatutuma magereza nchi nzima. Tukifanya kiwango fulani nchi nzima kwamba tumeyafikia magereza, tunakwenda magereza nje ya mipaka. Kwa hiyo sio huduma ndogo, na usijione umechelewa, ungana nasi. Ni muhimu sana tuyafikie magereza yote nchini kwa muda mfupi, ili tuweze kuvuka mipaka na kwenda kwenye magereza ya nje ya nchi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa habari ya Biblia, tafadhali usinunue Biblia ukatuletea, kwa sababu kuna aina maalum ya Biblia ambazo tunazipeleka zinazofanana magereza yote nchi nzima. Biblia hizi bei yake ni shilingi 25,000. Kwa hiyo tafadhali wewe ambaye unaguswa kupeleka Biblia gerezani, tuletee pesa ambazo zinanunua idadi ya Biblia kwa bei hiyo, kwamba Biblia moja ni shilingi 25,000. Tenzi za rohoni zinaeleweka, hizo unaweza tu kanunua ukatuletea. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Naomba kwa moyo mkunjufu upokee salamu kutoka ndugu zetu wanaoishi gereza la Isanga Dodoma, wanawake kwa wanaume. Na wewe siku nyingine uwe sehemu ya baraka kwa hawa watu. Shujaa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote inakukumbusha tu kwamba siku za Jumapili huwa tupo kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana, ambapo tunakuwa na mafundisho ya neno la Mungu, tunatoa huduma za kiroho, tunajibu maswali ya kibibilia kwa kutumia Biblia yenyewe, kwa sababu Biblia inajitegemea, maana Biblia ni Mungu. Huhitaji kuchukua gazeti la Daily News kujibu swali linalohusiana na Biblia. Biblia inajitegemea. Shujaa msalaba ainuliwe. Pia tunatoa nafasi kwa watu kupewa mwongozo namna ya kusimama kwenye maombi au kujisimamia kwenye maombi. Hiyo ni Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana, Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Sanga sanga. Kama hujui namna ya kufika Mispa, wasiliana na namba ifuatayo kwa kupiga, usitume ujumbe wa maandishi. Piga namba 0784 769 223.
Hujui namna ya kufika Mispa na unahitaji kufika Mispa siku za Jumapili, piga 0784 769 223. Shujaa Msaaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, tunamshukuru Mungu, taa ya miguu tena imepata kibali leo, ambapo kichwa cha somo kinasema miujiza inahitaji uthubutu. Miujiza inahitaji uthubutu. Kukuletea kipindi hiki nyuma ya kamera tunaye Injinia Rogers Ngatale, na katika kukisimamia kipindi yupo mwinjilisti Godfrey Bakuza, na utakayesafiri naye mbele ya kipaza sauti naitwa Sabina Geleja. Miujiza inahitaji uthubutu. Kilifundisha hili somo kwa Kiingereza, labda kichwa kitasema Miracles are for the daring people. Miujiza inahitaji uthubutu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa nini Roho Mtakatifu leo anataka kutuweka kwenye eneo tuone miujiza yetu imekwama wapi? Ukifuatilia miujiza kwenye Biblia utaona kwamba uthubutu ulikuwa ni kigezo muhimu, na yamkini wewe kuna muujiza wako unakupiga chenga mpaka umeanza kukata tamaa. Yamkini inawezekana ni swala la uthubutu, unahitaji kuthubutu. You must be daring. Yaani muujiza hauji hivi hivi, kuna kuthubutu. Tunaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Unaona, hili ni tukio ambalo wana wa Israeli wameshatoka utumwani Misri, wanaelekea kwenye nchi ya ahadi. Wamefika mahali Mungu anamwagiza Musa kwamba wapige kambi. Pale wanapopiga kambi, mbele yao kuna bahari ya Shamu. Hawajakaa sawa, nyuma majeshi ya Farao yanayofuatilia. Wakaanza kulia kwamba sasa inakuwaje hapa? Yaani wakiangalia uwezekano wa kukimbia, wanakimbilia wapi? Mbele yao kuna bahari na nyuma ni majeshi ya Farao. Na unajua jinsi Farao alivyokuwa amejipanga yale majeshi yake. Alichukua magari ya nchi nzima ya Misri askari wote bora, alafu magari ya wapanda farasi askari 600 anawafuatilia. Wana wa Israeli wakawa wamekata tamaa, lakini unaona hapa sio tu kukata tamaa, wakaanza kumnung'unikia Musa. Unaijua hiyo habari. Musa naye akaenda mbele za Mungu. Mungu anamshangaa Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Ndugu, haikuwa rahisi, kwa sababu swali ni waendelee mbele wapi? Mbele kuna bahari, lakini Mungu ndo ameshasema waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Hivi unajua ilihitaji uthubutu kwamba unaweza ukatembea baharini, yaani uendelee mbele. Bahari unaiona hivi hivi, alafu unaendelea mbele. Shujaa msalaba inuliwe. Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi? Oh, nina fimbo. Ah, nyosha juu ya bahari, alafu mimi nitatuma nini? Upepo wa mashariki utagawanya bahari. Yaani pale kulikuwa na mgawanyo wa kazi. Kuna watu wengine hawataki mgawanyo wa kazi na Mungu, ndio maana hata miujiza yao inachelewa. Kutakuwa na somo lingine, naamini Roho Mtakatifu analileta, sehemu yako katika muujiza. Mungu anafanya kazi pamoja na wewe. Si usome Warumi 8:28 inasemaje? Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Sasa wewe mbona hutaki kufanya kazi na Mungu? Unataka Mungu peke yake. Wewe unafikiri siku ile Mungu alishindwa kugawanya bahari peke yake? Anamwambia Musa, sasa sikia, wewe nyosha mkono juu ya bahari, afu mimi natuma upepo wa mashariki. Siku zote muujiza una watu wawili, kuna Mungu, kuna wewe mwenyewe. Kuna sehemu yako unatakiwa kufanya. Hilo ni somo lingine. Kwa hiyo ananyosha mkono, Mungu anatuma nini? Upepo wa mashariki unagawa bahari, wanapita kwenye nchi kavu, wanaendelea. Ulikuwa ni uthubutu kule tu kukubali kuingia baharini.
Ni sawa, walipoingia walikuwa wanatembea. Biblia inasema katika Kutoka 14 walikuwa wanatembea katika nchi kavu. Bahari imegawanyika upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto na kutengeneza makuta ya maji. Yaani maji yakatengeneza ukuta pande zote mbili. Vitabu vya historia ya taifa la Israeli vinatuambia kwamba yale makuta ya maji ya bahari ya Shamu yalivyokuwa yamesimama, urefu wake ulikuwa futi 70. Sio masihara. Kwa hiyo kina cha futi 70. Walihitaji uthubutu wapate muujiza wa kuvuka bahari ya Shamu. Ni kitu gani kiliwafanya waamini kwamba hii bahari haitawabomokea? Ni sawa huku chini unakanyaga nchi kavu, lakini kushoto kwako kuna nini? Ukuta wa maji. Kulia kwako ukuta wa maji. Ni kitu gani kinakufanya uamini kwamba utavuka mpaka ng'ambo na kwamba ile maji hayatarudi vuu? Ulikuwa ni uthubutu. Shujaa msalaba inuliwe. Walithubutu wakavuka. Ni baada ya kuvuka ndipo bahari inafanyaje? Inawagharikisha majeshi ya Farao. Somo linasema miujiza inahitaji uthubutu. Kama wana wa Israeli wangemwambia Musa kwamba bwana, ewe sikia, kwa biashara hiyo endelea mbele mwenyewe. Tangu lini watu wanaweza wakavuka bahari? Hakuna mitumbwi, hakuna helikopta, hakuna chochote, tuvuke tu hivi, unatuambia tuendelee mbele? Ah, bwana endelea mwenyewe hapa bwana, haiwezekani. Haya maji bwana, tutagharikishwa na nini na nini. Lakini uthubutu ule ndio uliowawezesha wao kupokea muujiza wa kuvuka bahari ya Shamu bila kunyakuliwa na helikopta, bila kunyakuliwa na Kilimanjaro 4 ya Azamu kutoka Dar mpaka Zanzibar, bila chombo chochote. Ilikuwa ni uthubutu. Shujaa msalaba ainuliwe. Kuna watu wako mahali bahari ya Shamu iko mbele yao, majeshi ya Farao yako nyuma. Mungu anaambia hivi, endelea mbele. Hao watu wanasema Mungu, niendelee mbele wapi? Yaani mimi hapa ndo nimefika, siwezi, naendeleaje mbele hapa? Mungu anakwambia endelea mbele. Unashindwa uthubutu. Kuna watu hawana uthubutu kwenye hiyo bahari yao ya Shamu, kwamba wanaweza wakaendelea mbele na bado mambo ndio yakawa mazuri. Sasa unafikiri ukikataa kuendelea mbele ukakaa pale, hiyo ndio itakuwa njema kwako? Si kuna majeshi ya Farao yatakuchukua tu mzobe mzobe, umerudi Misri. Shujaa msalaba ainuliwe. Mwenye sikio la kusikia na asikie. Uthubutu ndio uliowawezesha wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu. Shujaa msalaba ainuliwe. Unapoenda kwenye kitabu cha Joshua sura ya 3 mstari wa 8, ni tukio ambalo katika hiyo sura tunawaona tena wana wa Israeli wakiwa wanalazimika kuvuka mto Yordan. Wanavuka mto Yordan. Mstari wa 8 wa Yoshua 3, Mungu anamwambia Joshua, nawe uwaamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordan, simameni katika Yordan. Zingatia, katika. Simameni katika Yordan. Mungu hasemi simameni kando ya Yordan, katika Yordan. Unapoenda sasa mstari wa 13 mpaka wa 17 wa Yoshua 3 inasemaje? Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordan, hayo maji ya Yordan yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chuguu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordan, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordan, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, Maana Yordan hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani. Na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordan. Israeli wote wakavuka kama nchi kavu, na taifa lile lote likaisha kuvuka Yordan. Ukienda sura ya 4 sasa mstari wa 15 mpaka wa 18 wa Yoshua 3. Sura ya 4 ya Yoshua mstari wa 15 mpaka wa 18. Kisha Bwana akanena na Yoshua akamwambia, yani hapo wameshavuka. Haya, uwaamuru makuhani hao waliolichukua sanduku la ushuhuda kwamba wakwee juu kutoka mle katika Yordan. Basi Yoshua akawaamuru hao makuhani akawaambia, haya, kweeni mtoke Yordan. Ilikuwa hapo hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana walipokwea juu kutoka mle kati ya Yordan, na nyayo za miguu yao hao makuhani zilipoinuliwa na kutiwa katika nchi kavu, ndipo maji ya Yordan yaliporudi mahali pake na kujaa na kuipita mipaka yake kama yalivyokuwa hapo kwanza. Shujaa msalaba ainuliwe. Miujiza inahitaji uthubutu. Hapa tunazungumzia, Biblia inazungumzia tukio la wana wa Israeli sasa ndo wanataka kuingia kwenye nchi ya ahadi. Wanakokwenda katikati hapo kuna mto Yordan, lazima wauvuke, lakini wanavuka wakati wa mavuno, na tabia ya mto Yordan unafurika wakati wa mavuno. Kufurika kwake ni kukubwa kiasi kwamba kingo zake hazionekani, yaani huwezi ukajua huu mto unaishia wapi. Ni mafuriko makubwa, na ndipo wanapotakiwa kuvuka. Mungu hajasema kwamba subirini mavuno yaishe. Kuna mtu amekaa anangoja mavuno Yordan kauke ndo avuke. Umeambiwa kanyaga, yani nyayo zako zitakapokanyaga katika Yordan, huo mto utatindika. Lakini ilihitaji nini? Uthubutu. Mto unauona hivi hivi unavyofurika. Mungu anasema wewe cha kufanya, shika sanduku la agano, kanyaga maji ya Yordan. Ilihitaji uthubutu. Hivi hujawahi kuona mafuriko? Hata mtandaoni hujaona mito ikifurika huko, watu wanazolewa, magari yanazolewa, magari makubwa yanaenda na maji, mafuriko. Ilihitaji uthubutu. Unayaona mafuriko makubwa ya Yordan, na Mungu bado anasema nini? Kanyaga hayo maji. Shujaa msalaba inuliwe. Walipothubutu makuhani kukanyaga Yordan, ndipo Yordan ilipotindika pande zote, yanakotoka maji na yanakoenda maji. Siri ilikuwa nini? Walishika sanduku la agano. Tatizo lako unajaribu kuvuka Yordan, sanduku la agano umeliacha mahali. Yaani wewe umebaki Bwana asifiwe, lakini Yesu mwenyewe hunaye. Huwezi ukavuka Yordan. Shujaa msalaba inuliwe. Hawa waliweza kuthubutu kukanyaga maji ya Yordan kwa sababu walikuwa wameshikilia sanduku la agano. Haleluya! Sanduku la agano. Wewe hiyo Yordan unayoipitia, sanduku la agano hali ikoje? Kweli unalo au umeliacha mahali? Kumbuka kuna wakati wana wa Israeli waliliacha sanduku la agano mahali kunaitwa Shilo. Walipigwa vita vibaya, waliuawa mpaka mtu mmoja akasema, jamani, tukalete sanduku la agano. Wakakimbia wakaenda kuleta sanduku la agano kwenye uwanja wa vita. Maadui wakaanza kupigwa, Israeli ikashinda vita. Wengi tunashindwa vita leo katika Yordan kwa sababu sanduku la agano hatunalo. Tunadiriki kukanyaga Yordan inayofurika, yaani inafurika kiasi kwamba huoni kingo zake, hujui mto unaanzia wapi unaishia wapi. Watu wanadiriki kukanyaga Yordan bila sanduku la agano. Halo, shujaa msalaba inuliwe. Hawa makuhani walihitaji uthubutu.
Kukanyaga Yordani inayofurika, na maji ndipo yalipotindika na taifa zima wakavuka. Na tunaona baada ya taifa zima kuvuka, Mungu anamwamuru Joshua awaambia makuhani wanyanyue nyayo zao kutoka kwenye maji. Waliponyanyua tu wote wakafika kwenye nchi kavu, Yordan ikafurika kama ilivyokuwa kwanza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunaona wana Israeli kwa mara nyingine wanapata muujiza wa kuvuka mto Yordani unaofurika sana kwa kuthubutu kuyakanyaga maji yanayofurika. Miujiza inahitaji uthubutu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Katika Injili ya Marko sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Marko 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunakutana pale na habari ya Bwana Yesu akiwa nyumbani anahubiri makutano, watu wamekusanyika ndani ya nyumba. Hebu tusome pale kidogo. Marko 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na unajua kwamba aliponywa huyu mtu. Shujaa msalaba inuliwe. Tunasema nini? Miujiza inahitaji uthubutu. Yesu yuko nyumbani kwake. Unajua hii nyumba iliyotobolewa dari ni ya Yesu. Utaniuliza Sabina, nani kakwambia? Maandiko yameniambia hapa hapa. Mahali kwingine kote ambako Yesu alikuwa ndani ya nyumba na sio kwake, inaandikwa kabisa alikuwemo nyumbani mwa Simoni Mkoma, alikuwepo nyumbani kwa Lawi mtoza ushuru. Yule mtoza ushuru ambaye aliacha kazi TRA akamfuata Yesu. Kaacha mshahara mnono akasema mshahara potelea mbali, kwa Yesu ndio kuna dili, akamfuata Yesu. Kila mahali ambako alikuwa nyumbani kwa mtu, yule mtu mwenye nyumba alitajwa. Lakini angalia hapa Biblia imeandikaje? Wewe uache kusoma Biblia kama nini? Gazeti la udaku. Mwalimu wangu, mchungaji wangu na mlezi wangu ninayempenda na kumheshimu, Mchungaji Walter Paul Shahidi, mara kwa mara anatufundisha, kwa wale ambao huwa wanamsikiliza kila siku kupitia kipindi chake cha Mana, huwa anasema kila siku na kila mara, Biblia usiisome kwa kurashia, isome kwa uangalifu. Anasema read it repeatedly, uwe unarudia rudia, attentively, uwe makini unapoisoma Biblia ili uweze kugundua nini siri na maarifa yaliyomo. Sasa hapa Biblia imeandika hivi akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Halo, yumo nyumbani, maanake hapa ni nyumbani kwake. Nyumbani kwa Yesu, yumo nyumbani. Kama ingekuwa kwa Simoni Mkoma ingeandika alikuwa nyumbani kwa Simoni Mkoma, sio yuko kwa Lawi ingeandika, au sio kwa mkwewe Petro ingeandika. Sasa unapoona imeandika yumo nyumbani, kuna nukta, maanake ni nyumbani kwake. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo master sasa yuko anahubiri makutano, anafundisha nyumbani kwake, watu wanakuja, wana mgonjwa amepooza, wamembeba kwenye kitanda watu wanne, wakiangalia hakuna pa kupita, watu wamekaa mpaka mlangoni na hakuna anayeweza kusogea wapishe. Wakasema a, miujiza inahitaji uthubutu. Wakapanda juu ya dari huko nje wakatoa matofali juu ya dari. Yaani watu bwana wanatafuta muujiza, wanajua kwamba lazima uthubutu, wanathubutu kubomoa nyumba ya master.
Sielewa hata kama walikuwa wanajua ni nyumba ya master, lakini hata kama walikuwa hawajui kuwa ni nyumba ya master, yeyote ambaye ni mwenye hiyo nyumba walisema potelea mbali, tunabomoa, tunampitisha mgonjwa, sisi tunatafuta muujiza. Wakathubutu kufanya uharibifu kwenye nyumba ambayo hawajui baada ya ule uharibifu mwenye nyumba atawadai kiasi gani. Si lazima itengenezwe? Dari limeondolewa matofali, baada ya pale inabidi nini? Yarudishiwe, kufanyika ukarabati ili mvua isimnyeshee mtu huko ndani na vitu vyake vikaharibika. Wakasema potelea mbali, sisi tunathubutu, hatujali nyumba ya Injinia Rogers Ngatale, hatujali nyumba ya mwinjilisti Godfrey Bakuza, hatujali huko kwa huko, sisi tunahitaji muujiza, tunabomoa dari, tunaingia. Shujaa msalaba inuliwe. Uthubutu. Na sijui hata kama walikaa wakapiga hesabu ghafla ghafla, haraka haraka kwamba hivi tukishatoboa dari kwa kuondoa matofali ya hii nyumba, gharama yake bajeti inaendaje hapo, zitakuwa shilingi ngapi? Wakathubutu kubomoa wakati hata hawajui gharama ya kutengeneza ile nyumba. Shujaa msalaba inuliwe. Miujiza inahitaji uthubutu. Hawa watu wakathubutu kutoboa dari ya nyumba bila kujali gharama itakuwaje. Wanachotafuta ni muujiza. Wakabomoa, wakaondoa matofali ya kutosha kupitisha kitanda. Naamini wakiwa wamefunga kamba nne, si walikuwa watu wanne, Biblia imeandika, waliombeba mgonjwa. Kwa hiyo kila mtu kashika pembe moja, anashusha kitanda kwa kamba. Masta yupo anahubiri, anafundisha neno, hey, ufalme wa Mungu si nini. Ghafla kastukia mzigo umetua miguuni pake, vu. He, jamani. Shujaa msalaba inuliwe. Mzigo umetua, kitanda kina mtu. Shujaa msalaba inuliwe. Miujiza inahitaji uthubutu. Hawa watu walithubutu kuharibu nyumba. Na Biblia imetusaidia hapa katika Injili ya Marko. Injili zingine hazielezi, inasema tu alikuwepo mahali akihubiri. Lakini hii Injili ya Marko hii inatuambia kabisa kwamba hii nyumba ilikuwa ni ya master. Uthubutu. Wakathubutu kutoboa dari ya nyumba. Hawakujali, hawakuangalia gharama itakuwaje. Wanatafuta muujiza. Wakathubutu. Wala hawakusema, hey, watu wamejaa jamani mpaka mlangoni. Hasa tutapita wapi? Wenzangu, hebu turudi tu nyumbani tumvizie master akiwa anapita sijui wapi. Pale pale wakathubutu, wakatoboa dari. Wewe je, umewahi kuthubutu kwa ajili ya muujiza wako? Iko miujiza mingi watu inawapita. Ukiangalia Mungu akikuangalia, unachohitaji ni uthubutu. Shujaa msalaba inuliwe. Mtakumbuka ule ushuhuda wangu wa kukaa nafanya kazi miezi 13 Ikulu bila kulipwa mshahara. Ule ushuhuda unakuaga mrefu, unaenda unakatika hivyo hivyo kulingana na somo. Mwisho wake ilikuwaje ile miezi 13? Mwisho wake ilikuwa ni ushindi kwa sababu nililipwa ile mishahara. Lakini ilikuwaje? Siku ya tukio, mwishoni mwa ile miezi 13, nikaota ndoto ninakwenda ofisini kwa Rais Mkapa. Ulikuwa ni utawala wa Mkapa. Sasa ofisi yake ilikuwa juu. Hii ni Ikulu ya Magogoni, Dar es Salaam. Naanza kupanda, nataka nianze kupanda ngazi kwenda juu ofisini kwake. Nikamwona yeye amesimama kule mwisho wa ngazi. Ananinyoshea mikono yote miwili. Ananiambia, yuko wapi yule mwanamke anayedhulumiwa mishahara yake? Nikaamka. Nikasema hii ndoto mbona kubwa? Nikamwambia Mungu, hebu nieleze nini kinaendelea. Mungu akaniambia hivi, unaweza ukakumbuka kesho kuna ratiba gani mkifika ofisini? Nikamwambia nakumbuka kesho kuna shughuli ya kuwaapisha watu aliowateua rais. Aha. Kesho ndio siku yako ya ukombozi. Nikamwambia inakuwaje sasa? Mungu akanipa maelekezo. Akasema hivi, mtakapokuwa mmefika kule kwenye eneo ambalo huwa mna yani baada ya kuapisha ndani ya ofisi kulikuwa na utaratibu, mnatoka nje nyuma ya lile jengo la Ikulu kuna bustani fulani hivi. Mnakunywa pale juisi, wanaokunywa chai nini, mnawapongeza wale walioapishwa. Alafu shughuli inakuwa imeisha. Mungu akaniambia hivi, mtakapokuwa sasa kule kwenye bustani mnakunywa juisi, si mnakunywa chai, mnakunywa nini? Wewe achana na hiyo juisi, achana na hiyo soda, achana na chai. Wewe macho yako Weka pale ambapo rais amekaa. Utakapomwona ananyanyuka, wewe nyanyuka, wahi kwenye ile njia atakayopita kuingia ndani ya jengo kwenda ofisini kwake. Wahi kwenye ile njia kabla yeye hajaipita. Alafu utakapofika kwenye ule mlango ambao inabidi apite aingie ndani, simama mlangoni ukimpa mgongo. Ndugu, unaelewa? Nikamwambia Mungu nitafanya. Si unajua Petro alivua samaki usiku kucha, hakupata hata dagaa mmoja. Alipokuja master anamwambia tupa nyavu zako upande huu. Petro alisemaje? Kwa neno lako nitazitupa nyavu. Nikamwambia Mungu, kwa neno lako nitafanya hivyo. Ninaijua na wewe unajua hatari iliyopo, lakini kwa neno lako nitafanya hivyo. Kwa kesho yake ikafika, wale watu wameapishwa, utaratibu kama kawaida. Tumeenda huko nyuma kwenye bustani, watu wanakunywa nini na nini. Mimi kikombe nimepewa kweli cha juisi kimekaa hapo, mimi macho yangu kwa Rais Mkapa. Nikamwona ananyanyuka, nikanyanyuka. Huyo ki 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 ki, nikaingia kwenye ile njia ya zulia jekundu. Yo, haikuwa rahisi. Lakini kwa neno lake Yesu, Petro alizitupa nyavu. Nikaingia kwenye ile njia, watu wote yani naona kabisa ni kama kuna sintofahamu ambayo watu hawezi kufungua kinywa kunena. Nikatembea mpaka kwenye mlango ambao Rais Mkapa atapita, nikaziba pale kwenye mlango, eti nimekuwa bouncer. Hivi kati ya mimi na Mkapa nani alikuwa bouncer? Shujaa msalaba inuliwe. Nikasimama pale kwenye mlango kwa maelekezo sawa sawa na Mungu alivyosema, nikiwa ninampa mgongo huko anakotoka kwa taratibu. Pale hapakuwa na mjadala, ilitakiwa walinzi wa rais wanipige risasi basi, yaani hapakuwa na kingine, ilikuwa nipigwe risasi kwa kuhatarisha usalama wa mkuu wa nchi. Kwa nini ninamzuia asipite pale mlangoni? Yaani hayo maswali wangeulizana huku nyuma, mimi nimeshapelekwa Kinondoni, nimezikwa. Hapakuwa na jambo lingine kwa kanuni zote za usalama, ni kunipiga risasi. Alafu walinzi wake wote, sio kwamba mlinzi mmoja, yani wote, yani ningebwia risasi siku hiyo za miguuni, za kichwani, za wapi. Alikuwa anahatarisha usalama wa rais. Mimi nimesimama huko mgongoni kwangu, hata sielewi nini kinaendelea. Yani najaribu kupiga picha, wale walinzi wameganda, wale walinzi bunduki wametupa chini, mimi sielewi, ila mimi nimefuata maelekezo. Shujaa msalaba inuliwe. Mara nasikia nyuma yangu sasa, yani rais ameshafika nilipo. Akasema, mama, geuka tuongee. Nikageuka. Akasema, una shida gani mpaka unanizuia kupita? Nikamwambia, Mheshimiwa Rais, mimi nina miezi 13 nafanya kazi hapa Ikulu, sijalipwa mshahara, nadaiwa rushwa ya ngono ndo nilipwe mshahara, na pia nilipwe marupurupu yangu ya kule nilikohamishwa kuja hapa. Kuna posho inaitwa posho ya uhamisho. Sijalipwa kitu chochote tangu nimekuja hapa Ikulu, ni miezi 13 sasa imetimia, nazuiliwa mshahara. Akasema, unazuiliwa mshahara na nani? Nikamwambia yule pale, si alikuwepo? Unaelewa habari ya Esther, Malkia Esther kwenye kitabu cha Esther, eh? Anamwambia Ahasuero ambaye ni mumewe, anambia sisi na Wayahudi wote tumeandikiwa kufa. Ahasuero anasema nani huyo? Anasema huyu hapa Hamani. Ndivyo ilivyokuwa siku ya Shujaa msalaba inuliwe. Nikamwambia huyu hapa. Akasema mama, pole sana. Akamwita mtu mmoja, wewe hebu njoo hapa. Huyu mama inapofika kesho saa 7 mchana awe amelipwa posho zake za kuhama tulikomhamisha, awe amelipwa mishahara yake yote ya miezi 13, awe amepewa marupurupu yake yote anayostahili kwa ajira anayoifanya hapa. Halafu kwa kuwa mumemtesa miezi yote, msimsumbue kwenda benki.
Mtaandika wenyewe vocha, mtaandika wenyewe sijui hundi. Nendeni benki mkamchukulie pesa, mtampelekea pesa mezani kwake. Mama pole sana, haya naomba unipishe. Nikampisha. Ikulu palinyamaza kimya. Walinzi wananipita wananikata jicho, nikamwambia kata jicho, Esther niko hapa. Shujaa msalaba inuliwe. Nimezitupa nyavu sawa sawa na neno la Bwana. Ndugu, iko hivi, miujiza inahitaji uthubutu. Mimi nadhani tangu naanza somo ulikuwa hujanielewa. Nazungumzia wana wa Israeli wamevuka bahari, wamevuka sio mto Yordani, sijui watu wametoboa dari nyumba ya master. Uthubutu umeuona? Yaani unahatarisha maisha hivi hivi, alafu sio kwamba hujui, unajua kitakachotokea endapo neema ya Mungu haitakuwa upande wako. Ukiwa kama nani unamzuia rais kupita? Ndio nakwambia ningebwia risasi mpaka shujaa msalaba inuliwe. Miujiza inahitaji uthubutu. Kuna watu, kuna mahali miujiza yao imekaa, kinahitajika kitu kimoja tu, uthubutu. Ilo wanapoteza nguvu zao, wamesha athiri afya zao, wanafunga, hawali chakula, muda wa kulala ule unaotakiwa kulala na wenyewe hawalali, wanasema wako kwenye maombi, wanaombea ule muujiza. Kumbe akikuangalia Mungu unachohitaji ni uthubutu, huko kote ni kelele. Shujaa msalaba inuliwe. Nakwambia kama nisingefanya ule uthubutu kama Mungu alivyoniagiza, nadhani yani sijui ningeishia wapi. Kilichonipa muujiza wangu ilikuwa ni uthubutu. Kuthubutu mahali ambapo au katika hali ambayo hata haifikiriki. Unaenda kuhatarisha, unajua unachokifanya, unahatarisha usalama mkuu wa nchi na adhabu itakayo unayostahili unaijua, lakini bado unafanya. Uthubutu. Na kweli kesho yake sio saa 5:30, maana rais alisema hadi kufika saa 7 kesho mwe mmeweka mezani kwake hela zake zote. Wakawahi kwa masaa mawili, saa 5 mtu kaingia na limfuko. Hivi unaweza kufikia mishahara ya miezi 13 Na marupurupu yote ya miezi 13, posho za uhamisho. Kaingia yule mtu jasho namtoka, mama samahani, nimeleta kama rais alivyosema, naomba usaini. Nikasaini. Nikaangalia kiasi, nikaomba ruhusa, nikasema hii sio ya kuchelewesha. Nikatoa fungu la 10 nikakimbiza kanisani pale pale, nikapeleka kanisani fungu la 10, nikajiponya, nikarudi. Shujaa msalaba inuliwe. Miujiza inahitaji uthubutu. Kuna mahali hata hivi unavyosikia somo hili, Roho Mtakatifu anakuonyesha mahali ambapo umekuwa lofa. Sio tutumie neno gani? Umekuwa lofa, hutaki kuthubutu. Umekuwa na uoga usiokuwa na tija, unaogopa kuthubutu. Kuna mtu hapo Mungu anamsemesha muda mrefu aanze biashara fulani, hataki kuthubutu. Anasema hiyo biashara ina watu wengi, hiyo biashara mimi nitawezaje? Watu hawanijui, kuna wenzangu waliotangulia wanajulikana, wanapata wateja. Uthubutu. Au wewe unazitupa nyavu kwa neno la nani? Labda tukuhoji. Kama utazitupa nyavu kwa neno la Bwana, hakika hiyo biashara ni yako. Na vijana wanasemaje? Utatoboa. Utatoboa. Kuna mtu amekaa biashara ni ya muda mrefu, Mungu anamsemesha fanya hii biashara, hataki kuthubutu. Kuna mtu Mungu anamsemesha ana biashara inayohusisha nchi za nje, hataki kuthubutu. Anasema hata mimi naweza nikafanya biashara nje ya nchi kweli? Alafu mbona biashara yenyewe inaonekana ndogo huko nje, mimi napataje wateja? Uthubutu. Unazitupa nyavu kwa neno la nani? Na anayekwambia kuhusu hiyo biashara ni nani? Kama una hakika ni Yesu, una hakika ni Mungu, lazima uthubutu. Shujaa msalaba inuliwe. Nilifanya kile kitu cha hatari namna ile, Nikathubutu kwa sababu nilijua aliyesema ni Bwana, sikuwa na mashaka. Sasa wewe hiyo biashara imeshakaa usu mwaka wa tatu, yaani mpaka na soko litasambaratika ambalo Mungu alikuwa amekuandalia. Hutaki kufanya hiyo biashara, hutaki kuthubutu. Miujiza inahitaji uthubutu. Umeishia kuwa mtu wa kukopa, kuombaomba hela, lakini una biashara yako nzuri tu Mungu amekuandalia, fanya hii, unaogopa kufanya, hutaki kuthubutu. Shujaa msalaba inuliwe. Miujiza inahitaji uthubutu. Mpendwa msikilizaji, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya somo hili la miujiza inahitaji uthubutu. Katika kipindi kijacho tutaendelea na sehemu ya pili. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa wewe ambaye hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, leo na sasa ndio wakati. Umedanganyika muda mrefu, umedanganywa muda mrefu na mapokeo ya dini yanayokufundisha na kukupotosha kwamba wokovu sio katika maisha haya, kwamba wokovu ni baada ya kufa, kwamba huku nyuma ukishakufa atatafutwa kasisi aliyesoma sana mwenye mavazi ya ajabu ajabu na pembe kama kichwani, atakuombea na sadaka ndugu zako watatoa, halafu utakwenda mbinguni. Sio kweli, sio kweli. Huo ni udanganyifu, ni uongo. Neno la Mungu katika Waebrania 9:27 liko wazi mno, linaeleweka kuliko unavyoelewa jina lako kwamba unaitwa fulani. Waebrania 9:27 iko wazi kwamba mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja kisha hukumu. Yaani muda ule roho inapoachana na mwili, kinachofuata ni hukumu. Hakuna nafasi ya sala, hakuna nafasi ya maombi, hakuna nafasi ya sadaka. Na ndiyo maana unapoenda kwenye Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inatuambiaje? Kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Huokoki kwa watu wengine kukuombea baada ya kufa. Unaokoka wewe ukiwa hai, moyo ukaamini, kinywa chako kikakiri. Nikuulize swali jepesi tu, ukisha kufa kinywa cha kukiri unakitoa wapi? Moyo wako unaaminije na umesha kufa? Hii Warumi 10:9 na 10, Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10 inakuja kwa sababu ya Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kuna kumwamini mwanawe pekee wa Mungu ukiwa hapa, na ndio maana ilibidi aje duniani. Kama kunge kuokoka ni baada ya kufa, uwe na uhakika hapakuwa na haja ya Yesu kuacha enzi na fahari na mamlaka za mbinguni aje huku duniani. Hapakuwa na haja. Unapoona amekuja ni kwa sababu unatakiwa kumwamini ukiwa hapa duniani kwa kukiri kwa kinywa chako na kuamini kwa moyo wako. Kwa wewe ambaye leo unataka kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unataka kuokoka, hebu fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba uniokoe. Naomba kwa damu yako ufute jina langu katika kitabu cha hukumu cha wenye dhambi, na kwa damu yako naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu. Kwa wokovu huu unaonipa Yesu, umenifanya kuwa kiumbe kipya. Asante kwa kuniokoa, Asante kwa kunifanya kiumbe kipya. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kunirehemu. Ninaomba umwachilie Roho wako Mtakatifu juu yangu tangu sasa, awe mwalimu wangu na kiongozi wangu, maana tangu sasa nimemkataa shetani na mambo yake yote. Nimekukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Ninakushukuru katika jina lako Yesu, amina. Mungu akubariki wewe ambaye umefuatisha sala hii kwamba sasa umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umeokoka. Wewe ambaye umefuatisha sala hii, tafadhali tuandikie ujumbe wa maandishi katika namba 0717 27 27 22. Narudia namba 0717 27 27 22. Ujumbe huo uwe na mambo matatu. La kwanza, taja jina lako kama lilivyo katika vitambulisho vyako. Pili, useme kwamba umeokoka kupitia sala hii ya toba. Tatu, utaje unakoishi. Jumbe zilizoandikwa bila kuzingatia masharti hayo hazitazingatiwa. Shujaa Msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha Taa ya Miguu. Ni kikosi kizima, mwinjilisti Godfrey Bakuza msimamizi wa kipindi, Engineer Rogers Ngatale nyuma ya kamera yetu, na mimi uliyesafiri naye hewani Sabina Geleja. Tunakuaga tukisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Neno lako Bwana, kwa neno lako Yesu, tuma neno. Najua nikiwa nawe Bwana nitasimama tena, hata nikilemewa wewe utanishika tena, hata vita inijie, Bwana utanipigania. Watesi wajipange, Bwana utapigana nao. Hey, nimetoa mwenzenu, nimetoa na mafuta nikapewa, nikapanda na mbegu nikapanda, nikapanda ila mvua ikunyesha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku